Good news ni kwamba michezo ya raundi ya 28 bwana La Liga Santander, ligi kuu soka nchini Hispania, imekamilishwa weekend hii, lakini hiyo sio kesi kubwa kwa sababu ligi imeruhusiwa kurejea kutokana na virusi vya korona kupungua sana, lakini pia tutahakikisha kwamba swala la soka bwana msimu huu linamalizika kwa ukubwa zaidi, na nitakuwa nakuletea kila update ambayo nitakuwa nimeipata, hususan katika kipindi hiki ambacho watu wamekuwa wamemiss sana yale maswala ya football. Lakini ligi kuu ya EPL pia wiki hii bwana inatarajia kurejea. Kwa hiyo wale wazee wa kubeti, hebu jiandaeni kabisa. Sasa kwenye weekend hii bwana, ambapo ligi kuu soka nchini Hispania La Liga, kulikuwa kuna matukio ambayo yametokea, kwa sababu ndiyo mara ya kwanza wanaendelea kucheza, lakini pia ligi hiyo imerejea tangu kusimama takriban miezi mitatu kutokana na janga la virusi vya corona. Raundi ya 28 ilikamilika siku ya Jumapili, lakini pia tukishuhudia matukio tofauti tofauti, labda hukuwa unayafahamu kwa sababu mwanamichezo, wakati mpira unachezwa labda kuna matukio yalikuwa yanakupita, lakini nikasema why not nisikuletee haya matukio ambayo yametokea katika weekend hii kunako ligi kuu soka nchini Hispania. Mimi naitwa Idmola SamMisago Sports, asante sana kwa DSTV. Bwana, weekend hii bwana, ambapo ligi ya Hispania ilikuwa imerejea tena baada ya rais wa shirikisho la soka huko nchini Hispania Javier Tebas kuruhusu kwamba ifikapo Juni 13 basi yale masuala ya soka yaendelee kama kawaida, ambapo mapema kabisa Espanyol walichapa Alaves kwa bao 2-0, huku Celta de Vigo akipigwa bao 1-0 na Villarreal, Leganes akipigwa bao 2-1 mbele ya Real Valladolid, moja kati ya klabu ambayo anaimiliki mwamba soka Ronaldo de Lima. Lakini pia klabu ya FC Barcelona majira ya saa 5 aliingia dimbani dhidi ya Mallorca ambapo alipata ushindi wa bao 4-0. Hebu tuanzie hapa kwenye huu mchezo bwana wa Barcelona dhidi ya Mallorca, ambapo mwanzo kulikuwa kuna stories kwamba Lionel Messi huenda asiwepo kwenye mchezo huo baada ya kuumia mazoezini, lakini baadaye hali yake ilikuwa imeimarika zaidi na kujumuishwa pia kwenye kikosi na akifanikiwa kufunga bao la 4 na kuhitimishia Barcelona magoli 4-0 dakika za lala salama. Lakini kama tunavyofahamu kwamba ligi zimerejea barani Ulaya, lakini wameruhusu kwamba wachezaji wacheze bila ya uwepo wa mashabiki. Sasa wakati mechi inaendelea bwana, alitokea mshabiki mmoja na haijulikani mpaka sasa hivi ameingilia mlango gani, kwa sababu mashabiki hawakuruhusiwa kabisa kuingia viwanjani. Aliingia kijana mmoja ambaye alikuwa amevaa jezi ya timu ya taifa ya Argentina ambayo ilikuwa ina jina la Lionel Messi la Pulga namba 10 mgongoni, lakini alivyoingia alikwenda kupiga picha na Lionel Messi. Lakini mpaka sasa hivi bado uchunguzi unaendelea ili kujua ya kwamba huyu mshabiki ameingiaje uwanjani na kwenda kupiga picha na Lionel Messi, lakini baadaye aliweza kutolewa. Hilo ni tukio ambalo limetokea na mpaka sasa hivi klabu ya Mallorca inasema ipo katika uchunguzi kujua ya kwamba huyu jamaa ameingiaje uwanjani na kwenda kupiga picha na Lionel Messi la Pulga. Lakini haikuishia hapo bwana, kituo kimoja cha redio huko nchini Hispania kilimfanyia mahojiano bwana huyu mwamba na kumuuliza kwa nini aliamua kufanya vile wakati mashabiki wameruhusiwa wasiwepo uwanjani. Huyu jamaa alizungumza kuwa anampenda sana Lionel Messi na yeye ni moja kati ya watu ambao wanavutiwa sana na Lionel Messi kutokana na ule uchezaji wake. Kwa hiyo anavutiwa na anampenda Messi, kwa hiyo hakusita kufanya tukio kama lile. Lakini bado haijulikani huyu jamaa amepita mlango gani mpaka ameweza kuingia uwanjani. Walinzi hawakumuona mpaka amefika kwenye pichi na kuweza kupiga picha na Lionel Messi la Pulga baada ya mahojiano na kituo kimoja cha redio huko nchini Hispania. Lakini pia katika mchezo huo bwana, tukio lingine ambalo limetokea ni rekodi ambayo pia ameiweka Lionel Messi la Pulga. Ni rekodi gani? Huyu mwamba amefanikiwa kufunga zaidi ya magoli 20 katika misimu 12 mfululizo. Lionel Messi bwana amefanikiwa kufunga zaidi ya magoli 20 katika misimu 12 mfululizo, yani inafuatana tangu mwaka 2008, 2009, 2010, 2011 mpaka kufikia msimu huu wa mwaka 2019 2020. Lionel Messi ndiyo mchezaji pekee kwenye historia ya La Liga bwana kufanikiwa kufunga zaidi ya magoli 20 katika misimu 12 mfululizo. Hilo ni moja kati ya tukio pia ambalo limetokea bwana kwenye La Liga. Kama ulikuwa ufahamu, basi chukua hapa kutokea SamMisago Sports. Lakini pia tukiachana bwana na mchezo huo bwana, mchezo wa Real Madrid ambao ulipigika siku ya Jumapili, ambapo tukishuhudia Marcelo bwana pia akiingia wavuni, lakini tukishuhudia Sergio Ramos pamoja na Toni Kroos. Bwana, huu mchezo pia ulikuwa una utofauti mkubwa baada ya goli la Marcelo alilofunga dakika 37 kwa kushangilia kwa namna ya kupiga goti bwana. Yote hii Imetokea baada ya kitendo ambacho kimebadilisha ulimwengu kwa ujumla na dunia nzima, baada ya tukio la mauaji lililofanyika na askari huko Minnesota nchini Marekani, kifo cha George Floyd ambaye alizikwa wiki zilizopita kutokana na ubaguzi wa rangi. Wachezaji wengi bwana walionekana kuchukizwa bwana hili tukio, lakini Marcelo hakuwa nyuma kufanya kitendo hiki baada ya siku ya jana kupachika goli dakika 37 huku klabu ya Real Madrid ikifanikiwa kupata ushindi wa bao 3-1. Marcelo alikwenda kupiga magoti, lakini sura yake ilikuwa inaonekana ni mwenye huzuni sana, pia akionekana kuchukizwa na tukio ambalo limetokea huko Minnesota nchini Marekani kufuatia kifo cha George Floyd ambaye aliuawa na askari huko Marekani. Moja kati ya tukio ambalo pia limetokea bwana weekend hii kunako ligi kuu soka nchini Hispania. Lakini pia ligi ya Hispania bwana, mchezo mwingine ambao ulikutanisha Athletic Bilbao pamoja na Atletico de Madrid, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Iker Muniain kwa upande wa Athletic Bilbao, lakini pia kwa upande wa Atletico de Madrid Diego Costa ndiyo alisawazishia klabu ya Atletico de Madrid. Lakini baada ya kufunga goli pia alishangilia kwa namna ya tofauti kabisa baada ya kwenda kuchukua jezi ya jina la msichana ambaye anachezea timu ya wanawake ya klabu ya Atletico de Madrid, namzungumzia Virginia ambaye sasa hivi anasumbuliwa bwana na uvimbe kwenye ubongo wake, kwa hiyo anatarajia kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ni kama vile kumtakia mema na kutakia kwamba aweze kupona haraka ili arejee katika michezo inayofuata katika klabu ya wanawake Atletico de Madrid. Diego Costa pia ame break the internet baada ya kushangilia goli kwa namna tofauti kabisa, na hakuna mchezaji yeyote yule wa Atletico de Madrid amefanya hivyo. Lakini Costa bwana, tangu mwezi wa 10 bwana hakuweza kufunga goli, mpaka jana ndo ameweza kufunga goli bwana. Ni mwaka jana huo, mpaka sasa hivi ndio jana ameweza kufunga goli. Kwa hiyo ameshangilia kwa namna tofauti na kumtakia huyu mwanadada aweze kupona haraka ambaye anatarajia kufanyiwa upasuaji. Lakini kwa matokeo bwana yaliyotokea weekend hii, klabu ya FC Barcelona bado wapo vinara bwana, akiwa na alama 61 na michezo 28, huku Real Madrid nao wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 59 wakiwa pia wamecheza michezo 28. Mbio za ubingwa bado zimekuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu Real Madrid wamesema wao ni bora kuliko Barcelona. Kwa hiyo msimu huu basi moja kwa moja wanaweza kuwa mabingwa wa La Liga Santander. Ukiachana na hayo mwanamichezo, tukio gani ambalo unalikumbuka bwana weekend hii, kama umetazama mpira na nini, kama umebeti pia, basi niachie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa DSTV. We out you.